Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Timu mseto inayoshirikisha wanafunzi wa shule za Jomvu zimebobea katika mashindano ya kaunti yaliyoandaliwa jijini Nairobi. Timu ya mpira wa miguu ya vijana wasiozidi umri wa miaka 15 walipata ushindi ya alama 6 katika mashindano yao. Vilevile timu ya wasichana walipata ushindi huku wakiibuka na jumla ya pointi 9. Mkurugenzi wa Bridge of Hope Kenya, Mwalimu Daudi, anaeleza zaidi.
Wasichana wetu wa Bridge of Hope CBO Kenya waliibuka nambari ya kwanza katika kitengo cha wasichana wakiwa na pointi 9 ambapo walifunga mabao 6. Walicheza baina ya timu ya Touch Alive, Shama B, Magic 90, Achievers, Lafsa, Kinyanjui Starlet na Kibest.
Daudi amesema nidhamu iliyowasaidia pakubwa timu yao kutia fora michezoni.
Uongozi wa hawa wasichana ama ushindi wao ulitokana na nidhamu, ilitokana na ukufunzi wa viongozi wetu kama Coach Hosea na Coach Isaac, ambapo wasichana walifuatilia yale maagizo vizuri na walijitimua vizuri na wakafanya mambo mazuri, na tunajivunia kuwa tulitoka kule Mombasa tukiwa na imani tutashinda, na hivi kweli limefanyika.
Vilevile amepongeza wazazi na hasa mbunge wa Jomvu Badi Twalib ambaye alitoa mchango wa shilingi 150,000 kusindikiza timu hiyo ilipokuwa inaelekea Nairobi.
Haya yote pia ni mchango uliofanyika na viongozi tofauti tofauti akiwemo mbunge wa Jomvu Mheshimiwa Badi Twalib, ambapo alitusindikiza kwa kitita cha pesa shilingi 150,000.
Timu hiyo sasa imepanga safari ya kurudi Mombasa baada ya kujizolea ushindi. Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.